Miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa huenda wakapewa mkono wa bye bye ama kubaki, kwanza yupo Beno Kakolanya anabaki. Ni kwamba licha ya kutopata nafasi ya kucheza mara kwa mara, Simba bado inaonekana haina nia ya kumwacha Kakolanya ambaye ni kipa namba 2 aondoke kwa sasa, ukizingatia ana mkataba wa mwaka mmoja amebakiza. Ali Salim huyu ni 50-50, yani 50 kwa 50, upo uwezekano wa kuondoka, lakini kama itaamriwa hivyo atatolewa kwa mkopo kwa vile Simba inamtazama kama tegemezi la baadaye la timu hiyo. Shomari Kapombe anabaki. Ni kwamba bado ana mkataba wa kuitumikia Simba na bado ina mpango wa kuendelea naye kutokana na kiwango chake bora. Israeli Patrick Mwenda huyo naye anabaki. Hapati nafasi ya kutosha mara kwa mara, lakini Simba haina mpango wa kumwacha kwa sasa, ikimtazama kama mrithi wa muda mrefu wa Kapombe. Mohamed Hussein naye anabaki, na ni ukiangalia tu uwezekano wa kuondoka Simba ni labda anunuliwe na timu itakayotoa ofa ambayo Simba watakubaliana nayo, vinginevyo kiwango chake kinamlinda na ikumbukwe ni nahodha msaidizi. Gadiel Michael huyu naye ni 50-50, huenda akabaki au akaondoka, na ameonekana kushindwa kuhimili ushindani wa Mohamed Hussein Tshabalala. Simba ina msaka mchezaji mwingine wa ndani wa nafasi hiyo ambaye akipatikana Gadiel ataachwa, lakini kama akikosekana atabaki. Inonga Varane Banka anabaki huyu. Simba haina mpango wa kuachana naye kutokana na kiwango anachokionyesha. Joash Onyango anabaki. Simba inamshawishi abakie ingawa mkataba wake unaelekea ukingoni, hivyo ataondoka ikiwa watashindwa kufikia makubaliano. Sejol Pasco Wawa huyu naye anaondoka. Ni Simba itampa mkono wa kwaheri na nafasi yake itazibwa na beki wa kigeni ambaye atasajiliwa katika dirisha kubwa la usajili. Kenneth Wilson Juma huyu naye anabaki, hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara, lakini Simba haina mpango wa kumwacha kutokana na kiwango bora ambacho amekuwa akionyesha kila anapopewa nafasi. Erasto Nyoni huyu naye ni 50-50, anaweza kuachwa au kubaki, na hilo inategemea kama atapatikana au hatopatikana mchezaji mzao ambaye kiwango chake kitaonekana bora kumzidi. Jonas Mkude huyo anabaki. Simba haina mpango wa kumwacha ama kuachana naye na bado ana mkataba wa kuitumikia timu hiyo. Tadeo Lwanga huyu kuna uwezekano akaondoka. Awali Simba haikuwa na mpango wa kumwacha, lakini kiwango chake tangu alipopona majeraha na kurejea uwanjani kimeonekana kutoa shawishi kubaki naye. Mzamiru Yasin anabaki. Nidhamu na kujituma kwake ni mambo mawili ambayo yamechangia kwa kiasi kikubwa kumweka katika nafasi ya kubaki. Rally Bwalya huyu ni 50-50, mkataba wake kuelekea ukingoni. Kama Simba itampa kiungo bora mpya, itampata kiungo bora mpya, basi kumzidi yeye hataongezwa mkataba, lakini ikiwa kinyume atabaki. Clatous Chota Chama huyu anabaki na ndiyo kwanza ameanza kuitumikia ama kutumikia mkataba wake wa miaka 3 na Simba na haina mpango wa kuruhusu ondoke. Pep Sako 50-50, kuna ofa mezani za kumhitaji kutoka klabu kadhaa ikiwemo Al Hilal ya Sudan. Akipatikana mchezaji anayeweza kuwa mbadala sahihi, kuna uwezekano mkubwa akauzwa, lakini vinginevyo atabaki. Hassan Dilunga ataendelea kuitumikia Simba msimu ujao kwa vile bado yupo katika mipango yao, huyo anabaki. Lakini Peter Banda 50-50, kama Simba itampata winga wa daraja la juu kumzidi ataachwa na kwa kutolewa kwa mkopo, vinginevyo tutamuona akiendelea kuvaa jezi ya msimu ujao. Bernard Morrison huyu anaondoka. Awali Simba iligawanyika ambapo wapo waliotaka abaki, wengine aondoke, lakini mwenendo usioridhisha wa nidhamu yake umeifanya iamue kumuongeza mkataba mpya. John Rafael Bocco anabaki, hajawa na msimu mzuri, lakini Simba haina mpango wa kuachana naye kwa sasa kwa sababu ya nafasi yake kama nahodha. Jimison Mwanuke anaweza kutolewa kwa mkopo ili kupata nafasi ya kutosha ya kucheza, lakini Simba ina mipango naye ya muda mrefu. Kibu Dennis huyo naye anabaki, na ni timu hiyo haina mpango wa kuachana naye ama kumwacha Kibu Dennis kwa sasa kutokana na kiwango anachokionyesha. Chris Mugalu huyo anaondoka, na ni kwamba tu Hajafunga bao lolote kwenye ligi kuu ingawa amefumania nyavu mara mbili katika kombe la shirikisho Afrika. Simba inasaka washambuliaji wapya kwa sasa na nyota huyo kutoka DRC Congo atapewa mkono wa kwaheri. Meddie Kagere huyo anaondoka, na ingawa rekodi yake katika kufumania nyavu ni nzuri tangu alipojiunga na Simba mwaka 2018, mshambuliaji huyo anaonyeshwa mlango wa kutokea kupisha ujio wa striker mpya. Sadio Kanouté anabaki, ameonyesha kiwango bora katika kikosi cha Simba na haina mpango wa kumwacha ukizingatia ana mkataba wa miaka 3 wa kuitumikia timu hiyo. Yusuf Mhilu huyu ni 50-50 kwa Simba ikipata mchezaji mzawa kwa nafasi yake ambaye ana ubora mzuri, Mhilu ataachwa na Simba ila vinginevyo atabaki. Sasa wadau wameweza kufunguka mengi na hii tutaitazama katika nafasi ya pili. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umetufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe basi hujachelewa, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote.